Chanika imekuwa na makishki wengi, eh? Huyu aliosilimu kachagua jina gani? Na kuna mtoto mmoja bwana jasiri bwana, na ujasiri bwana ni sunna ya Mtume Muhammad. Muislamu hatakiwi kuwa legelege. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah amwepushe na magonjwa yafuatayo: Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal gham, ewe Allah nakuomba unikinge na hamu na gham, yani nakuomba unikinge na stress, huzuni. Sawa. Kisha akasema wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl, na kuomba unikinge na gonjwa la uoga, nisiwe muoga niwe jasiri, na unikinge na gonjwa la ubakhili. Wa a'udhu bika min alajzi wal kasal, na najikinga kwako wewe na gonjwa la uajizi na uvivu. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal, na nakuomba ewe Mola wangu unikinge na tatizo la kuelemewa na madeni. Nikiwa na madeni nisaidie niweze kuyalipa, lakini pia nakuomba unikinge na tatizo la unyonge, unyonge wa wanaume, mwanaume mzima nakuwa mnyonge, legelege. Sasa kanifuata mtoto hapa jamani, jasiri hatari, mara mbili kanifuata, shehe, nataka kutoa mawaidha. Kaambia sawa, tamwambia shehe hapa, msimamizi wa shughuli. Baada ya swala, nimemaliza kuswali, nimepumzika hapo ndani, nazungumza na wazee wawili watatu, kanifuata tena, nataka kutoa mawaidha. Nikamtazama, haya, toa mawaidha nikusikie. Katoa mawaidha na kanisomea sura nzima. Cha kwanza nikamuuliza, unaitwa nani? Hebu otea, anaitwa nani? Kaniambia anaitwa Kishki. Sema ala, lazima uwe mwamba. Wewe unasemaje? Uislamu lazima uwe mwamba. Tumeelewana eh? Sasa leo tuna Kishki watatu. Kuna mtu ana kisokoro kwinyo? Mwenye kisokoro kwinyo mkono juu. Hakuna bwana. Muislamu ukiwa na kisokoro kwinyo peponi huwezi kuingia. Kisokoro kwinyo maana ni roho ya korosho, roho ya kupinda, ya kunyongorota. Bwana Kishki yuko wapi bwana? Njoo hapa. Tatizo lake Kishki yeye ni mrefu sana kuliko mimi. Njoo utoe mawaidha. Wewe unataka kutoa mawaidha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiatina a'malina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nyinyi Waislamu wenzangu kuhusu swala zima la swala. Swala ndiyo jambo la kwanza kuulizwa siku ya Kiyama. Swala ndiyo jambo la kwanza kuulizwa kaburini. Swala ndiyo jambo la kwanza kuulizwa siku ya Kiyama. Usiposwali utakuwa ni kafir. Lazima uswali swala tano. Swala tano namaanisha alfajr, adhuhur, alasiri, almaghrib na alisha. Usiposwali kaburini utaadhibiwa vibaya. Atakuadhibu joka aitwaye Shujaatul Akra, shujaa kugonga. Hii dunia si ya kwetu, tumeghafirika kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Suratul Asr, Hakika binadamu wapo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waamilu, illa alladhina amanu wa amilu haq,
Waamilu salihat. Waamilu salihat.
illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr, isipokuwa wale waliokuwa na haki na wale waliokuwa na subira.
Wameamini. Wameamini.
Wabillahi tawfiq wa ila huna natawaqaf. Wassalamu alaikum wal afwa minkum, ma'assalam.
Wewe mtoto wa nani? Unaitwa nani?
Kishki.
Sema basi unaitwa nani?
Kishki.
Kishki nani?
Kishki Saidi
Shikishka Saidi. Umekuja na nani?
na baba.
Babake yuko wapi? Babake yuko wapi jamani? Baba yuko wapi? Kaingia mitini au? Naomba katibu wangu anipe 20,000 bana, anywe soda bana.
Mashaallah, takbir.
Nipe 20,000 bana, takbir. Jamani mnaonaje bana? Yuko vizuri eh? Mtoto umleavyo. Nyi wale leli kisimba na Yanga tu utopolo na ukolo. Hizi hapa 20,000 bwana. Kanywe soda bwana. Au sio? Semeni mashaallah. Haya ameongezewa 30 hapo, mmoja kisokoro kwinyo.
Mashaallah.
Asio kuona kisokoro kwinyo aongeze ifike 50. Haya kakae. Tuseme mashaallah. Haya Shemolo anaongeza da, Allahu Akbar. 40 bado moja jamani, 50. Allahu Akbar. Haya hiyo 3,000 bado 7,000 ifike 50. Mtoto akatupa nondo za maana kuhusu swala. Na akatuambia kuna nyoka mgongaji kaburini, kama uswali utagongwa. 7,000 imebaki hapo, ongezeni. Waislamu raha sio raha? Mimi simjui huyu. Wewe unatokea wapi? Unatokea wapi? Unaishi wapi? Chanika gani? Chanika Mvuti. Unasoma wapi? Madrasa gani? Ali bin Abi Talib. Hongera sana kwa walimu wake na madrasa yake. Naomba Sheikh Haruna uendelee ili tuweze kumaliza. Tumeona mtoto anakufuata mara mbili, anatoka kutoa mawaidha. Sio ukamdharau hapo ukakuta yote tuliyoyafanya Mungu kayapiga chini, umemdharau kiumbe chake kidogo. Na tumefaidika, mnasemaje? Allahu Akbar. Allahu Akbar, eh? Haya. Kuliombea nchi eh? Haya, kabla ya kuliombea nchi bwana, nimemuona hapa kuna shemeji yetu, ndugu yetu, mdogo wetu, shemeji yetu, mume wa dada yetu Sunura, si ndio hivyo eh? Njoo usalimie bwana. Tuseme mashallah. Tumwombee dua kijana, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na mkewe Bi Sunura, semeni amin. Allah awape kila la kheri katika maisha yao, semeni amin. Awape kila wanachokitaka, awaepushe na wasiowataka, semeni amin. Awajalie imani na uongofu na sote mpaka tunaondoka, tuseme amin. Ampe mwisho mwema yeye na mkewe na sote, semeni amin. Kati ya timu Mwamba na mkewe. Wewe unatembea peke yako kama bachelor, mke umeacha nyumbani. Mke wako kazi yake kitchen party, kazi yake mambo ya siasa, kazi yake vikoba, viroba. Hujinai kwenye mawaidha. Shemeji yetu bwana, hebu naomba utoe salamu tujitambulishe, baada hapa tuombe dua.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi siitwi Kishki bwana. Mimi naitwa Mikael. Nimefurahi sana kufika hapa. Kwa hakika tumefaidika sana. Hata mke wangu najua amefaidika. Nadhani alikuwa kwenye safari sijui kashafika huko nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana Sheikh Kishki. Kongamano kama haya yaendelee zaidi na zaidi ili watu akili zao pia zikae kiamani amani, sio yafanyike tu kwa msimu fulani. Inshallah, shukrani sana.
Asante, asante. Barakallahu fik. Haya jamani, tumemwona huyu bwana eh? Basi tunaomba dua jamani. Tunaomba dua. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana nas'aluka al-amna fil balad wa nas'aluka al-islaha fil walad. Allahumma ij'al Tanzania amina mutma'inna رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تجعلنا سببا لزعزعة الأمن والأمان. اللهم من أراد ببلدنا وأوطاننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل على تنزانيا الطمأنينة والسكينة والبركة والخير والأمن والأمان. E Allah, tumekusanyika kwa ajili yako ndani ya nyumba yako. Sote tupe kila la kheri, tuepushe na kila la shari. Mwenye dhiki mpe faraja, mwenye njaa mpe riziki ya halali, mwenye matatizo mtatulie matatizo yake. Ya Rabbi, tupe uwepesi katika mambo yetu, katika maisha yetu. Ya Rabbi, tufungulie milango yote ya kheri. Ya Rabbi, tunakuomba utufungulie milango yote ya riziki. Ya Rabbi, tunakuomba utufungulie milango yote ya baraka. Ya Rabbi, tunakuomba utufungulie milango yote ya kila la kheri. Ya Rabbi, zikiwa riziki zetu ziko mbinguni zishushe, riziki zetu zikiwa ardhini zitoe, riziki zetu zikiwa mbali ziweke karibu, riziki zetu zikiwa karibu zijalie katika mikono yetu, riziki zetu zikiwa nyingi zizidishe zaidi, riziki zetu zikiwa chache zikithirishe zaidi. Allah, tunakuomba ujalie amani nchi yetu. Allah, tunakuomba utupe amani wa Tanzania wote. Allah, ihifadhi Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Ya Rabbi, tuhifadhi na kila baya. Ya Rabbi, tuhifadhi na watekaji. Ya Rabbi, tuhifadhi na wabakaji. Ya Rabbi, tuhifadhi na wakabaji. Ya Rabbi, tuhifadhi na wauaji. Ya Rabbi, tuhifadhi na kila anayetaka kuleta machafuko katika nchi yetu. Mwenye kuitaka nchi hii kwa ubaya na watu wake, muongoze ili aache ubaya huo, na ikiwa hataongoka basi mpeperushe. Ya Rabbi, ilinde nchi yetu kutoka katika pembe zake zote. Ya Rabbi, ilinde nchi yetu kutoka juu, ilinde nchi yetu kutoka chini, ilinde nchi yetu kutoka kuliani, ilinde nchi yetu kutoka kushotoni. Ya Rabbi, tunakuomba uchaguzi wa mwaka huu upite salama salmin. Ya Rabbi, tunakuomba uboreshe maisha yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe uwepesi katika harakati zetu. Ya Rabbi, kila mwenye kutaka jambo lake mpe jambo lake. Ya Rabbi, tunakuomba uongoze watoto wetu. Ya Rabbi, tunakuomba uongoze wake zetu. Ya Rabbi, tunakuomba uongoze mabinti zetu. Ya Rabbi, tunakuomba uongoze dada zetu. Ya Rabbi, tunakuomba uongoze vijana wetu. Ya Rabbi, tushushie mvua za kheri na baraka. Ya Rabbi, tunakuomba uitazame Tanzania kwa jicho la kheri na jicho la baraka. Ya Rabbi, tunakuomba uitazame Tanzania kwa jicho la huruma. Ya Rabbi, ijalie nchi hii iendelee kuwa nchi nzuri. Ya Rabbi, ijalie nchi hii iendelee kuwa nchi ya amani. Ya Rabbi, ijalie nchi hii iendelee kuwa nchi ya baraka na watu wake wote kwa ujumla. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.